Hey, guy.
Utamtusi yangu nikiwa hapa.
Wewe usiniambie hivyo tena.
Utamtusi, utamtusi nikiwa hapa.
Eh?
Utamtusi nikiwa hapa.
Nimekuvumilia sana wewe. Nimekuvumilia sana wewe.
Utamtusi nikiwa hapa.
Eh?
Utamtusi nikiwa hapa.
Brayo,
Auntie,
Nimekuvumilia sana.
Brayo, Brayo.
toka hapa. Auntie.
Ah,
Toka hapa.
Nimekuvumilia sana.
Ah, umenibeba, unatubeba aje?
Nimekuvumilia sana.
hapana, Brayo kaa chini, Brayo kaa chini,
Unatubeba aje?
Ngoja.
Brayo kaa chini, Brayo kaa chini.
Sawa, sawa, auntie, nimekaa chini.
Nimekuvumilia sana hata wewe.
Nimekaa chini.
Unasikia?
Unatubeba.
Ah, unataka sasa kumpiga, unataka kumpiga.
Toka, auntie, toka hapa.
Kwani atafanya nini?
Ah, Brayo kaa chini, Brayo, please, Brayo, please, Brayo, please,
Ngoja nitoke, lakini
Sawa, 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 auntie, sawa.
Brayo, please.
nipatie nafasi yangu niongee na mimi niende.
Nafasi yako ni gani? Nafasi yako ni gani?
Ushapewa nafasi, ni nini ingine
Nafasi
Si wacha
unagojea?
yako ni gani?
niongee. So, okay Suzy, nimetamani kukuambia mimi si yule msee mwenye ulikuwa unajua kitambo, si ndio?
Kwa hivyo sasa unakuja kuniprovia ndio nifanye nini?
Yeah.
Goja, goja, kuna vitu mob ambazo zimekuwa zikihappen kwa life yangu na nikaona pia maisha yangu haiko iko in danger, unacheki. Kuna goja, si kwa sababu yako.
Niko in danger sababu yangu.
Unajua kuna vitu mob sana ambazo kumbuka hadi ma promises zenye tulikuwa nazo na wewe.
We usianze kuniletea mambo ya mapromise Brayo, usijaribu.
Okay, siko huko, siko huko.
Brayo, hebu acha mapromise za nini wewe?
Si unaona?
Hizo ni ndoto.
Unaona?
Na uende ulale uanze kuota ndoto zingine tafadhali.
Ni ndoto na sikatai. Na mi goja,
Mungu tu akupatie kausingizi kazuri, uanze tu kuota ndoto zingine. Hizo ulikuwa umeota hizo enzi uzisahau na usahau na usahau na uzike kwa kaburi la kusahau. Usianze kuniletea ati mambo za hizo ndizo mambo zimekuleta. Mi hata ninafikiria ni kitu ya maana.
hapana, si hiyo. Sijaongea kwa sababu sijaongea pia story ya Maggie. Unacheki?
Maggie ni bibi yako, unataka tuongelee Maggie na ni bibi yako
Sasa wacha
Sikatai, sikatai.
nini?
ukianza kuleta story ya Maggie hapa, hii ndio story ulikuwa unataka kuambia auntie yangu?
Ngoja, Brayo, story ya Maggie, ngoja, story ya Maggie haikuhusu.
Umeshinda hapo ukisema sijui nini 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 nini. Hii ndio story yenye ulikuwa unamwambia? Usinishikishe hapa by the blood pressure.
Wacha niongee na anti yako hapa.
Usinishikishe. Tafadhali.
Ngoja. Okay, Suzy nisikize. Nimekuja hapa kwa sababu kuna time ingine bado niliona nani Ndeno alikuwa amekuja kutafuta nani Maggie, si ndio? Ukamuitia bado Brayo akamfuruga, si ndio? Ngoja,
Hivyo ndo unanibeba.
Brayo, ah, Brayo, Brayo, please,
Hivyo ndo unanibeba.
ngoja,
Hivyo ndo unanibeba ni
Brayo, guy.
ngoja Brayo.
mimi ni mtu wa kuvurugana saa zote.
Ah, Brayo, hebu kaa chini. Brayo, please, hebu kaa chini.
Okay,
Ah.
wacha tu tuongee kaa watu wazima, si ndio? Unaona, Brayo achaga kuwa mtu wa vita kila time.
King'ori, hii ni nini sasa umeniletea?
Ngoja Brayo, ninakuomba.
King'ori guy,
Auntie,
Ngoja,
ulitoka wapi kwa maisha yangu?
auntie nipe tu nafasi tu moja.
Ulitoka wapi kwa maisha yangu?
ngoja, ngoja Brayo, nakuomba tu.
Nipe nafasi by the way. Kisu ungekuwa hapa by the way ningekudunga.
Ah, we hapana, Brayo.
Ngoja Brayo, ngoja, mi nakupatia heshima yako Brayo, mi nipatie heshima hata kama unipendi, unacheki, nipatie heshima yangu, niongee na anti yako, mi niende zangu, si ndio?
Sijaribu kuchukua kitu hapo. Ah, ah, wachana vitu.
Hata kama hutaki kuniona tena, hata kama anti yako hataki kuniona tena, sitairudi, but mi niongee kenye kiko roho yangu, mi niende, sawa?
Nini unaongea? Mpaka sasa unajua ulianza kuongea kitambo mpaka sasa unaongea.
So goja, goja, nipatie nafasi. So ninakuja kuongea na anti yako hapa tena, na wewe unaanza zako, si ndio? Si ningekuwa nimemaliza nimeenda zangu, sawa?
Dakika ni moja.
So Suzy,
Dakika ni moja peke yake.
kuna time nilikuwa nimesikia ukisema mlikuwa mnaongea na Maggie. Unajua kuna time like wakati mwaka ilikuwa inaanza, kuna time tulikuwa tumeanza kuongea na Maggie at least tuweze kusolve mambo zetu, tuweze kuendelea na life hata kama hatutaishi na Maggie, at least mi ni take responsibility ya mtoto wangu, si ndio? Na tukaanza mipango vizuri. All of a sudden kukakuja na vituko sijui za Wahito, sijui za Sophie na nini. Kutoka hiyo time nani Maggie akadisappear, unacheki. Tulikuwa tumeanza vizuri na tulikuwa tumepanga venye mi nitakuwa nasaidia mtoto wangu, si ndio? So ikafika mahali hiyo kitu ikakwama. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nilikosa Maggie. Unaona? Maggie alienda akatoka tu hivyo akaachia mama yake mtoto. Sasa mtoto ako nyumbani. Okay, mtoto ako na ako salama. Lakini Maggie hayuko. Unaona kuna vitu nilikuwa naona okay, badala ya kushindanga hapa tumefight kila time kwa social media na nini na mtoto anakuwa. Unaona? Kuna vitu zingine mtafanya mtoto ndiye atakuwa kwa shida, si ndio? So mi nikasema badala ya mtoto sijui aanze kulaumu siku moja akuje tu ataona hizi vitu kwa mtandao kwa sababu hata yeye anakuwa. Akuje aanze kuona baba yako, mami yako, unaona yeye ni yeye ataumia. Mi nikakaa chini nikaanza nikasema hivi. Kuna mambo ambazo zimeweza kufanyika.
Auntie, story makes sense.
Ngoja,
Hebu enda kwanza udeal na customer ongea.
Ah, Brayo, hebu
ngoja anani.
Hii story makes sense hata kidogo.
kidogo kidogo.
Okay, Suzy anaelewa kidogo tu, kwa Suzy anaelewa. So mi nikasema Ninataka kutake responsibility ya mtoto wangu, niweze kulea mtoto wangu na vitu ambazo zimehappen. Unajua kila mtu ukianguka chini, uanguki chini alafu tu unashinda hapo ukililia chini. Unaamka, unajipanguza na unaendelea na safari. Na mimi nilikuwa nimerealize, nilikuwa nimeanguka chini. So siwezi shinda hapo nimekaa chini hapo nikililia hapo. Nikaamua ku move on with my life, na ku move on with my life ni kuweza kutafuta Maggie. Ilikuwa process ngumu sana na ilikuwa ni wakati mgumu sana kupata Maggie nikuje nimuelezee venye nilikuwa nimemuelezea na akubali. Ilikuwa ni kibarua kigumu sana. So mimi nikaenda nikatafuta Maggie, tukasubuana and finally tukaongea mambo kuhusu mtoto venye tutakuwa tunamlea. Na tukaagree kwamba hata kama tutakuwa separate, mtoto wetu asiwahi kosa kitu, kwa sababu si unaona like ile little na earn nisaidie mtoto, unaona. But imefika Maggie saizi hayuko, mtoto ako nyumbani na mtoto anahitaji mama yake. Unacheki? Kuna nikasikia ukisema kuna vile mnaongea na Maggie. Unacheki? So ngoja mi nikashangaa bora Maggie simuoni. Deno alimpigia simu nikamwambia mimi siko na Maggie. Nikamwambia Maggie kama yuko nyumbani na mtoto ako nyumbani anaweza kuwa wapi? Simuende muangalie kwa anti yake. Akaenda akamwangalia kwa anti yake, wakamwangalia kwa relatives wote wakamkosa. Unacheki? But Deno akaniambia sijui labda anaweza kuwa na nani? Na Suzy. Okay. Akasema anapanga kwenda nini kumwangalia kwa Suzy. Unacheki?
Kwani anti hapa pamekuwa police station?
Si ndio akakuja, ngoja tunaongea tu ngoja tunaongea kama watu wazima saa hii, si ndio?
Hapa pamekuwa police station.
So tuongee, mimi niongee, tuende. Kama hamtaki kuniona, kama hamtaki kuniona tena, mimi nitaenda, si ndio?
Mimi hata naona ni kama una waste tu time juu sasa.
Wewe unaweza ona hivyo, si ndio? But patia heshima yako anti yako, tuongee na yeye, si ndio? Si mimi ulinijua tu juzi juzi through your aunt. Si wacha tu tusolve maneno na anti yako alafu mimi nijiendee zangu, si ndio? So Suzy, sijakuja hapa kwa ubaya na saizi sina ubaya, isipokuwa ni nyinyi mnataka kuleta ubaya, mimi sina ubaya hata kidogo, unacheki? Na ni vizuri kuonyesha mtu kama Brayo, huyu ni kijana mdogo na ni mtu anafaa kuwa ameenda mbele sana. Muonyeshange si kila kitu, akiona kila kitu badala ya kusolve ana fight, unacheki? Hiyo sio njia poa ya kuendelesha na life, unaona?
Sasa unataka kusema Brayo ana fight kila mtu anapatana naye kwa barabara?
Ngoja ngoja nikwambie, ngoja nikwambie,
Ni watu wangapi wamekuja hapa na hajawa fight?
Unajua viewers wanadhani wewe ni mzuri sana venye unajitetea hapa.
ngoja, mimi hata si mzuri, wananijua mimi si mzuri,
Na mbona sasa unataka kuniharibia jina ati ujitengenezee jina?
sijakuharibia, sijakuharibia, ndio nasema si kila kitu na fight, unaona? Okay, kama mimi nimekuja na violence nikaanza kufight anti yako, ungetake your action kunifight. Mimi nimekuja in peace, unacheki? Sijakuja vita. Na badala okay, ungeniambia nini imekuleta, ongea chenye kimekuleta, mkiona hakileti sense niambie toka uende, na ningeenda, unacheki? But kunifight na mimi sijakuja na fight.
Wewe wacha kushinda ukirudia maneno maneno, maliza kenye ulikuwa unasema.
Okay, goja.
Sasa umeanza kuwa kansolo wa Brayo.
So mi sina ubaya na yeye, sina ubaya na yeye.
Mali amefika umemkanso mara ngapi? Wewe usituletee. Ongea kenye kimekuleta utoke uende.
Okay, ni sawa.
Uache tufanye biashara zetu zenye tumepata tukifanya.
By ni heshima tu za anti yangu. Kama si yeye, sidhani by the way ungekuwa hii dunia. Haki ya Mungu. Mimi ningefanya by the way lolote. Nihakikishe yuko kwa hii dunia na mimi. Ai, mimi afadhali hata nisipatikane area.
Brayo, acha kuongea hivyo.
Anti mimi ndo nakwambia by the way.
Hapana, acha na yeye.
Huyu mzee by the way nakuwa nimemchukia sana.
Okay,
Sana sana.
Ameharibu maisha yangu mpaka kila mwanaume saa hii mpaka mtu akinipigia hata simu ananiuliza na King'ori anakuanga within.
acha niseme, acha niseme
Na sasa kama hata ningekuwa na boyfriend hapa, maybe mtu anataka tu niongee tu hivyo mbele ya Brayo, kungekuwa aje? Si angeanza tu kutoroka sababu ajui imetokana na wapi. Hebu kwanza waambie mi mambo yangu na wewe nilimaliza kitambo mpaka
ni poa.
Unajua by the way, unajua ni
nikakublock.
Wewe ngoja,
kama unaharibia anti yangu jina huku hivi.
isifike hapo, isifike hapo, isifike hapo.
Ananiharibia kabisa na hata ameniharibia kabisa.
Na wacha nikwambie kitu moja, na Brayo, run vitu zingine, usiwahi threaten, usiwahi threaten.
Ai we. Wacha kuwa kansolo wa Brayo, hata yeye ni machungu.
Ngoja, na kwa nini ngoja
Unafikiria na kama wacha hivi unasema na ingekuwa ni mtoto wangu amekupata, wacha hivi unasema mambo ya Brayo. Huyu angekuinua juu juu saa hii sijui ungekuwa unaongelea wapi.
ngoja,
Wewe unajua kijana yangu na ninataka kukuambia kama ni yeye Brayo hata ni mzuri. Huyo ananga tafadhali.
but threatens hakuna mahali zitaenda mbali.
Hakuna mambo ya kuthreaten hapa.
Kwa nini unatoka from nowhere?
Unaona?
Na ukiona ni kitu tunashoot hata huwezi tupatia nafasi.
Si unaona hadi
We unataka tu kuingia, we unataka kuingia ni kwa bibi yako.
okay, ngoja, si mmenifungulia vizuri nikaingia hata na si ndio, unaona?
We ndio umeinsist ufunguliwe.
Kwa nini sasa mna ama mna
Na ulikuwa una insist ndio upate yenye umepata saa hii. Hiyo ndio ulikuwa unatafuta. Si Brayo amekwambia tu vizuri. Ingia tu uone kenye utakipata hapa.
so wewe una entertain Brayo a fight.
Hiyo ni shida yako.
Mbona shida umetubeba hapa hivi vibaya kama sisi hivi?
Hiyo ni shida yako venye utaichukulia na venye utaibeba, kwa sababu tuko na marafiki wengi sana.
Hebu niachilie. Niachilie.
Ngoja.
Brayo kesi yenye anafanya, anafanya na watu wengi sana. Na apiganangi na wao, apiganangi na wao.
Apigana kwani alikuwa na fight Deno yeye nini?
Wewe na Dono sasa mmekuwa upande wangu ule too much.
Amekuwa nani?
Brayo tulia, Brayo please tulia, tulia. Please.
Auntie mi bedhe hata sijui bedhe mbona tunaonana na mzee hapa hivi.
Acha nikwambie Suzi, wacha nikwambie kitu moja.
Mi bedhe nasikia hebu toka hapa bedhe Deno. Cheki toka hapa.
Brayo hebu amalize.
Toka hapa hivi King'ori.
So ulikuwa unataka
Wacha nimalize mimi moja.
King'ori toka hapa.
kuniambia sasa unataka sasa unataka Mage, unataka mtoto, unataka nikusaidie nini?
Ngoja. So,
Ni nini unataka kwangu? Kwa sababu Mage ni bibi yako, huyo ni mtoto wako, unataka niingilie nini? Mage hayuko hapa. Unaona hii mfuko yangu, Mage hawezi toshea hapa. Hujampata hapa kwa kazi. Ni nini ingine unataka? Unatafuta Mage kwangu kwa nini? Kwa nini unamtafuta kwangu? Si utafute bibi yako na misi zako. Si utamtafuta na si ako na simu. Si ni mtu mkubwa.
Ama
Kama mtoto ameacha kwa mama yake, si uende uchukue mtoto wako ule?
ngoja.
Ama uambie mama yake utatake responsibility. Mimi ni mama ya Mage sasa.
Auntie hebu fanya aje?
Mimi ni mama ya Mage.
Auntie fanya hivi.
Nauliza tu.
Fanya hivi. Tumalize hii story tu mara moja. Hebu jiangalie.
Nataka ndio hiyo anijibu.
Jiangalie kwa mfuko, ukiona Magi ako hapo msaa mpatie. Lakini kama
Si ndio hiyo sasa ninashindwa. Mimi Mage nimemweka kwa mfuko ama ako kwa hii kibeti yangu.
sasa kama Magi yuko hapa hivi, ni nini ingine unataka?
Unaona?
Na tena Mage mtoto wake ako kwao.
Okay.
Si kama ni responsibility za mtoto wa Mage, si aende kwa mama yake aongee na mama yake amwambie nitakuwa nafanyia mtoto wangu hivi na hivi. Who am I? Mimi ni nani? Na hizi mambo zote, madrama zote, I wish. Hiyo ni ile mtu anasemanga I wish I knew, but cause nilijipata hakuna kitu ya kuregret.
Na hata wakipatana na Magi hivi venye anaongea baadhi hata ongeangi hivi.
Lazima ning'ang'ane nayo.
Mimi hata nashindwa. Mbona baadhi
Okay. Okay.
Si unajua ni lazima atulie akipatana na bibi yake. Mimi sasa ndio anataka aharibie jina kabisa. Kwa si hata alikuwa ameambia viewers last time yenye ulikuwa unamhanda pale.
Okay, hakuna nani anaharibia mwingine jina?
Venye mpaka atahack. Ama ndivyo tu sasa uko na mpango tu niharibie kila mtu aone tu ubaya wetu na Brayo hapa. Ndio tuharibie jina.
Mi sina haja ya kuharibia jina.
Na ni nini unataka King'ori?
Unaona?
Ni nini unataka?
So, mi kuna vitu mob sana nilikuwa nimekuja tuweze kudiscuss na wewe.
Leo sina mood.
Na nimeona as in leo haiwezekani. Na ni kama hata
Leo hapana.
Sasa haiwezekani.
haitawezekana kwa sababu kama huwezi hadi nipatia time.
Shui, kanyanga nje.
Una insist mtoto
Sawa, kanyanga nje.
Sasa wewe una insist, sasa wewe una insist mambo ya Mage na mtoto wake nimfanyie.
wako akuje.
Mi siko na Mage. Mage ameanza shughuli zake na uko na biashara zake. Wacha Mage hata yeye atafute alee mtoto wake. Sasa mi unataka nikutolee Mage wapi? Tena nianze kumwambia mali amejishikilia toka. Bwana yako anakutafuta. Na cause mtoto ameacha nyumbani, si uende uchukue mtoto wako.
Na kwani unajua kwenye yako.
Kwa hiyo si swali, huyo ni mwanamke kama mimi. Na kama yeye hajakwambia sijui reason ya kukosa kukuambia, acha kunichunguza ati nikuambie ama nikuelezee.
So, ngoja, ngoja nikuulize.
Ninajua, so unataka, ninajua.
So we unaweza entertain mtu aende atorokee mtoto wake, aende mbali na mtoto wake na ni mama yake.
Sasa kama anasaidia mtoto wake, wale wanaenda Saudi na wale wanaenda Dubai kutafutia watoto, wanaendanga wakiwabeba na mfuko. Inabidi waache ndio waende wakatafute. Sasa unataka nini?
Wewe ni mwanaume?
Ai.
King'ori wewe ni mwanaume?
Ni kama mimi ni mwanaume na ni mwanamke bado.
Sasa wewe ni mwanamke, wewe si mwanaume.
Unajua?
Na ndio sababu unaonanga akiwa na mareaction zingine kama hivi.
Mimi ni mwanaume na ni mwanamke, umejua?
Si kwa ubaya, but I think ni hizo mambo.
Mimi hata nashindwa baadaye.
Mimi maswali ya Mage siulizwe na mtu.
Baadaye mama
Mama yake anajua, enda ukauliza mama yake. Wacha kushinda hapa ukiniletea mambo mingi.
Najua hawezi pigia hata mama yake, mama yake hadi simu yake ampigiangi, ampigiangi.
Unajuaje hampigiangi na ni ameachia mtoto? Unajuaje? Kwani ni lazima ukienda kuuliza uambiwe?
Si nilikuwa nimekuja pale nikaambiwa yuko.
So ni lazima mama yake akwambie. Ni lazima mama yake akwambie, na hata yeye anataka msichana wake akae na amani mahali yako.
Hakuna, ngoja, ngoja.
Kwani ni lazima wacha hata hivyo, hata kijana yao hakuwa anajua.
Hakuna mzazi mwenye anaweza entertain hiyo nini.
Na ninashukuru sana kwa sababu Mage ananiheshimu. Na mimi ninajua kila kitu kenye kinaendelea. Sikuwa ninajua, but venye tu niliongea hapa na nikamwambia please Mage, tafadhali nitafute, niongeleshe, nijue venye kunaendelea. I know everything and I don't have to explain it to you. So get out.
nasikia tu kukupiga nikikuangalia.
King'ori?
Umejua sasa, umeelewa?
So nimeelewa, nimeelewa, ngoja.
Kama unataka sasa mambo ya Mage, enda kwa mama yake, mchimbe pole pole. Huyo ni mama yako pia, atakuelezea. But to me, wachana na mimi.
Nimeelewa kila kitu. Nimekuja kugundua venye pengine nilikuwa nafikiria unanibebanga si hivyo.
Ujue sasa. Hivyo umejua, ukae ukijua hivyo.
Kama unaweza
Na usibadilike na usibanduke hapo, ujue hivyo. Hiyo umejua na umejijazia, ujue hivyo. Si umeiona na umejieleza, ujue hivyo na ukae hivyo.
bado ujue ni vizuri.
Unajua baadaye Mungu angeumba wanaume wote wakikaa kama wewe, hii dunia sasa hii ingekuwa na wanaume.
Ngoja nikwambie kitu moja Suzy. Ni vizuri ubehave kama mwanamke.
Hey, hey.
Wewe usiniambie hivyo tena.
Utamtusi nikiwa hapa, utamtusi nikiwa hapa.
Eh? Nimekuvumilia sana wewe. Nimekuvumilia sana wewe.
Hautamtusi nikiwa hapa.
Eh?
Utamtusi nikiwa hapa.
Brayo,
Auntie,
Nimekuvumilia sana.
Brayo, Brayo.
toka hapa. Auntie, toka hapa.
Nimekuvumilia sana.
Ah, unatubeba aje?
Nimekuvumilia sana.
Hapana, Brayo kaa chini, Brayo kaa chini,
Unatubeba aje?
Ngoja.
Brayo kaa chini, Brayo kaa chini.
Sawa, auntie, nimekaa chini.
Nimekuvumilia sana hata wewe.
Nimekaa chini.
Unasikia?
Unatubeba.
Unataka sasa kumpiga, unataka kumpiga.
Auntie, toka hapa.
Kwani utafanya nini?
Ah, Brayo kaa chini. Brayo, please, Brayo, please, Brayo, please,
Ngoja nitoke lakini
Sawa, sawa, auntie, sawa.
Brayo, please. Uma, toka. Toka uende ukiendanga.
toka hapa.
Gosh. Ameacha kitu yetu. Mai.
Yaani huyu msee hananga hata adabu. Au ni hapa hata ni kwa kazi.
Hebu kwanza mchungulie kama ameenda. Asikuye hapo. Hebu mchungulie. Na ufunge hiyo mlango waki tafadhali, guy.
Sasa kama venye nimekula moto saa hii. Akajaribu kurudi tena mimi nakuambia.
Hebu chukua hiyo kitu ya kamera kwanza.
Unaona like hata hana heshima ati hapa hivi ni kwa kazi. Mjinga huyo.
Gosh.
Acha arudi kaa sasa ndio nitakuonyesha. By the way sasa hii auntie nimeuma moto. Acha arudi kaa sasa nitakuonyesha. Amesema by the way kunichomea. Unajua by the way maviewers wanadhanianga mimi ni kuwa msee wa kuvuta mabangi.
Ndio sababu nilikuwa nataka uwaelezee leo. Sasa angalia venye mambo zimekuwa. Guy, tutaweza kuendelea na interview ama kwanza nitulize akili? Mi sioni kama hii interview ya Brayo itaendelea. Kisimuache kwanza tu nitulize akili cause nasikia tu imewaka moto. Maybe tuifanye kesho.
Hebu kwanza tufanye kesho.
Ama
Sasa acha tu tufanye kesho, lakini kuwataka tu nisafishe jina juu sasa unaona kama kuna wasee by the way huku wanasema nitaiosha kesho.
utaiosha kesho aki Brayo. Saa hii aki siwezi guy, nasikia tu stress zimejaa guy.
Sawa. Sawa, ni sawa auntie.
Guy.
Inakubalika. Auntie by the way, sawa.
Wah, but I'm sorry cause sasa hizi mambo zote ni mimi nilijiletea, ni mimi nilikuletea guy.
Ah, usijali auntie. Next time ile wakati nakuja hapa na kam na kisu. Aki auntie. Kama sio kisu afadhali hata nikomboe bunduki.
Ah, sitaki ufanye vibaya guy, hapana.
Si mimi ndo auntie ndo nakwambia afadhali next time nikomboe bunduki. Juu sasa huyu msee by the way auntie,
Ah, Brayo sitaki ifike hapo mimi. Si wache tufanye venye nilikuwa, si unisupport tu tuende kwa chief.
hizi mastori
Venye nilikuwa nimesema.
chief by the way hakuna venye atasaidia. Hii story tutaenda tu hapa hivi.
Sasa tufanye aje? Tutafanya nini?
Huyu msee
Kwa sasa hao watu nataka wakomeshwe kabisa. Sasa imagine kama ni mtu mwingine angepata hapa kwa kazi. Si unajua tu sasa mimi ni mwanamke tu kusema ukweli. Na maybe kuna mtu maybe ako na haja pale na mimi.
Ama auntie, ama auntie, acha auntie nikuambie.
Ampate hapa. Ingekuwa aje Brayo?
Unajua niko na idea gani? Mi by then nikakuwa na mabeshte wale wakali eh? Beshte hata tukitembea na yeye hivi, ukimwona unaweza dhani eh, huyu ni msee yani anaweza akakushika hivi akuangushe. Sasa naweza kama na wao wasee, nikikaa na wao wasee tutafute huyu msee. Tukimpata huyu Keng'ori tunamuua.
Aiwe, hapana guy.
Sasa auntie, auntie acha nikuulize. Hii story tutaishi nayo mpaka lini?
Ah, sitaki lawama.
Hii story tutaishi nayo mpaka lini?
Si ndio sasa ninakwambia tuchukue sheria. Si serikali iko na inasaidia watu.
Unajua huyu msee atashikwa labda siku mbili apeane pesa, akishapeana pesa, unaona sasa ameachiliwa, hii story bado itaisha. Sasa unaona
Hata akipeana pesa kwa chief hakuna ile njia sidhani hata chief wetu, si unajua chief wetu, sidhani anaweza kuwa hivyo. Sidhani anaweza kula pesa zake. Si wache tu kwanza tuende kwa chief. At least hata kama ni barua watapewa ya kukanywa. Kwanza mtu mahali niko karibu, asiwe anakaribia.
Na mimi kama ni hivyo auntie, mi kama ni hivyo by the way, acha ikue saa hii tu ndo mara ya mwisho kupatana naye kwa story kama hii.
Ai, ai. Ai.
Ile siku yenye tutapatana naye tena.
Sasa si ametupata tu off guard. Mi sikuwa ni kwa sasa ni ati sasa ati amepita tu. Ati ameona tu ati kazi nimefungua na anapitanga hapa na mi asiwe ananichunguza hivyo, wacha kwanza tu niende kwa chief Brayo. Hiyo ndio kitu naona inafaa.
Ama uanga na time wakati tuko karibu naye ndo anakuja kuleta hizi maujinga zote.
Si ndio nimeshindwa, ni kama amekuona ukiingia. Imagine.
Hey, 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 hey.
Sawa. Sawa.
Acha kwanza hiyo kitu tuifanye kesho. Maki saa hii nasikia mpaka niko na headache, kichwa inaniuma.
Sawa basi, acha tutapatana.
Si itakuwa sawa?
Sawa, si wacha niende hivyo.
Tatosheka.
Sawa, acha niende hivyo. Alafu si tutapatana.
Sawa basi.
Sawa, asante auntie. Lakini huyu mzee nikimpata by the way, tumeagree.
Nice time. Sasa wapi? Hata kama si hatukuwa na wewe hapa ningefunga na kifuli. Angeingia hapa.
Tuonane, tuonane.
Sawa basi. Guy viewers, haki tu. Huu nawaomba msamaha mnisamehe. Mambo zimetokea, mambo zimekuja. Mimi nilikuwa nafikiria sasa ati niko safe kwa hizo madrama ati zimeisha, but God. But nawaomba tu muendelee tu kuview, kusubscribe, kufollow. Ni tutafanya hiyo kesho na Brayo, at least najua tu itakuwa poa. Mungu awabariki tu na wafanye vizuri na mzidi kuniombea. Bye.